Haya, tuwape Yanga maua yao jamani,
Haiuzwi.
Haya maua. Lazima pe maua Yanga.
tafadhali. Of course it's May Moss.
Maua kwa Yanga ba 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 wamestahili.
Wanastahili. Japo firigisu zilikuwa ni nyingi sana, lakini wamestahili.
Wamestahili kwa sababu misimu miwili nyuma, mitano nyuma walijaribu mara mbili. Waliishia group stage 2016, 2018.
Ikashindikana.
Waliishia group stage kwenye haya mashindano ya Confederation Cup.
Okay.
Kwa bahati mbaya walikuwa watu wa mwisho kabisa.
Ndio.
Maana sio kuishia group stage tu, na walikuwa wa mwisho. Lakini msimu huu 2022 23 wameweza kuvuka mpaka malengo yao. Wamefika mpaka nusu finali. Lengo lilikuwa ni kuingia group stage klabu bingwa. Lakini unapokosa kuingia malengo ya klabu bingwa group stage na ukafika mbali kwenye Confederation, ni sawa na lengo lile lile tu kwa moja.
Ndio.
Ushafahamu vizuri Seki, eh? Yani mfano lengo usome international school, hukufanikiwa, ukaenda shule ya msingi lakini ukatoboa mpaka chuo huko, na maana lengo ni lile lile tu. Si ndio bwana?
Sana. Kabisa.
Kwa hiyo maua kwa Yanga wamefanikiwa, lakini
Wamefanikiwa. Na nimeona waliopangiwa naye. Anaonekana kama mchekee, lakini ni mtu, ni mtu yule.
uzuri kitu kimoja Seki,
Oh, Wasauzi.
Ni mtu.
Marumo Giants.
Ni mtu yule.
South Africa sio wapinzani dhaifu, ni wakubwa sana kutokana na ubora wa ligi yao. Na kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, tuseme kwa bahati nzuri, toka South Africa mashindano waanze kuyatolea macho, timu zao zinafika hatua za mbali sana.
Mbali, mbali.
Toka 2016 kukifuatilia nakuta ashakuwa bingwa Orlando Pirates, alikuwa bingwa.
Hawaishi njiani.
Ukija 2016 hiyo na 17, 18 akashakuwa bingwa Mamelodi wa CAF Champions League.
Mamelodi Sundowns.
Ukija mwaka juzi Kaizer Chiefs kacheza finali. Ukija mwaka jana Orlando kacheza finali kombe la Yanga. Na mwaka huu umeingiza timu mbili nusu finali, yani Confederation na Champions League.
Mbili kwenye mashindano makubwa na Champions League.
Kule yuko Mamelodi, huko yupo Marumo.
Wameamua kuyatolea macho. Maana zamani kama vile walikuwa hawa.
Zamani ilikuwa ligi yao ina fedha nyingi kuliko ya mashindano. Unajua mashindano haya yameongezeka pesa kuwa nyingi kuanzia mwaka 2017 sikosei.
Oh, yakawa hayavutii. Okay.
17. Zamani walikuwa unajua wako radhi kama wana mechi ya ligi ya South Africa na klabu bingwa, wako radhi wapange vijana klabu bingwa, afu booster walitie kwenye ligi ya nyumbani.
Ongeza. Mgahawa. Tukutane tuyajenge.